Changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume husababishwa na vitu vifuatavyo. Kila mwanaume ana nguvu za kiume. Changamoto inakuja pale huyu mwanaume anapokuwa anashindwa kuperform vizuri tendo la ndoa. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinapelekea changamoto hii kutokea. Kwanza kabisa, masturbation au punyeto. Pili, changamoto ya pressure. Tatu, changamoto ya kisukari. Nne, changamoto ya tezi dume. Tano, changamoto ya bawasiri. Sita, changamoto ya msongo wa mawazo. Mtu akiwa amefanya masturbation au punyeto anaibana mishipa ya uume na mishipa ya uume inakuwa anashindwa kupitisha damu vizuri. Katika upande wa tezi dume, tezi kwa mwanaume ni ipo kwa ajili ya kuzalisha majimaji ya kuibeba mbegu ya kiume. Kwa hiyo tezi dume ikiathirika, automatically huyu mwanaume lazima apate changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume au kushuka kwa performance ya tendo la ndoa. Lakini tukienda katika sukari, sukari huwa ina tabia ya kuchoma mishipa ya damu. Ikichoma mishipa ya damu, mzunguko wa damu unakuwa hafifu, huyu mwanaume atashindwa kuperform vizuri tendo la ndoa. Tukienda katika upande wa bawasiri, mtu akiwa na bawasiri kwa muda mrefu hupelekea anapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu mshipa wa uume na mshipa wa uzazi kwa mwanaume na mshipa wa sehemu ya njia ya haja kubwa vimeshabiana. Kwa hiyo upande wa njia ya haja kubwa ukiathirika, automatically hata performance ya tendo la ndoa kwa mwanaume inashuka. Nina virutubisho ambavyo vinaenda kuondoa chanzo cha tatizo na tatizo husika. Nina kirutubisho kwa ajili ya kwenda kufungua mishipa midogo midogo ya damu mwilini na kufanya mzunguko wa damu uwe active na kufanya huyu mwanaume automatically aweze kuperform vizuri tendo la ndoa. Mzunguko wa damu kwa mwanaume ukiwa hafifu, hata katika upande wa tendo la ndoa inakuwa changamoto. Wasiliana nami kupitia namba zinazopita katika chini ya hii video. Popote ulipo, huduma yetu inakufikia. Tatua changamoto ya performance ya tendo la ndoa, tatua changamoto ya nguvu za kiume kwa njia salama kwa kutumia virutubisho lishe.